Bwana, timu ya taifa ya Tanzania almaarufu Faru Weusi, timu ya taifa ya ngumi. Tupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ni kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Scotland kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola. Nipo na moja wa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ya ngumi, nikiwa namaanisha nipo na faru mweusi mmoja, Faki Safaki. Nizungumze naye kuhusiana na safari yetu ya kuelekea nchini Scotland. Kipi ambacho anaweza akawaambia Watanzania? Mambo vipi?
Safi.
Bwana, uko vizuri?
Ah, nashukuru Mungu.
Bwana, wewe ni mchezaji wa timu ya taifa ya ngumi Faru Weusi. Mmejiandaaje na hii safari na kipi mnawaambia Watanzania?
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri kwa sababu tuliwekwa kambi kwa wakati na uongozi wetu. Kwa hiyo makocha wetu walitusimamia vizuri sana, walituandaa vizuri. Ninachoahidi Watanzania kwamba wategemee ushindi na tunaenda Scotland, hatuendi kushiriki, tunaenda kupigana, yani tunaenda kuchukua kitu kukileta nchini kwetu. Tunaahidi medali. Tunachotaka tu kwa Tanzania watupe baraka zao na watuombee kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, kwa kila mmoja kwa imani yake.
Na matayarisho yote yamefikia kwa asilimia ngapi, kwa maana kwamba mwalimu alivyowaandaa?
Mwalimu wa kuacha kitu katika mashindano haya, mwalimu wetu wa kuacha kitu kwa sababu mwalimu wetu ni bora ambaye ni Mr. Kapungu Batman, alikuwa na akiwa sambamba na Kasimu, walituandaa vizuri. Yani kwa kifupi, yani tuko tayari, tupo katika mkao wa kula.
Tuwajuze wa Tanzania, leo tunaenda Scotland. Mashindano yataanza lini, yataisha lini na kipi mnawaomba wadau wa wasapoti?
Mashindano yataanza tarehe 24 panapo majaliwa, maana tarehe 23 itakuwepo ni ufunguzi. Ndio wadau wetu wa nchini kwetu Tanzania tunaomba waendelee kutusapoti ikiwemo serikali yetu na BMT kwa ujumla. Watusapoti, tunachoahidi ni ushindi tu, kwa sababu tumeandaliwa tukafanye kitu na tunaenda kufanya kitu. Tuko vizuri yani, tupo mkao wa kula.
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kikubwa kwamba nawaambia Watanzania wenzangu watuombee, waiombee timu ya taifa Faru Weusi, na kama kawaida yetu ilivyo, tukienda uwaga turudiki bure. Kwa hiyo na wapromise mabondia na Watanzania kwa ujumla na wote wadau pamoja na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunaenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu, basi tutaenda kuitendea haki.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri sana mpaka kufika wakati huu tuko vizuri, makocha wameshafanya kazi yao, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo tunachoahidi Watanzania kwamba tutarudi na ushindi, maana timu ya ngumi hatujawahi kuangusha. Kwa hiyo tunachokiomba serikali yetu wa Tanzania, maombi yenu. Sisi tunaahidi tutarudi na ushindi, hatutorudi bure.
Kwa ufupi, ni bondia pekee wa kike katika timu yetu ya taifa na unaenda kuwakilisha Watanzania na pia ni kwa mara ya kwanza. Shauku ikoje kwa upande wako kwa ajili ya kutaka kufanya vizuri?
Nina shauku sana kwa sababu ni imetokea kwamba mwanamke wa kwanza kwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo yani nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kurudisha ushindi hapa Tanzania ili wasione kwamba ngumi kwamba tunafanya kazi. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana.